Hii sabuni ina B3 na vitamin C. Kama tunavyojua vitamin C ni nzuri sana kwenye ngozi zetu, zinasaidia sana katika kung'arisha ngozi, kulainisha ngozi, kuondoa mabakabaka na madoa yote mwilini na kukupa rangi moja kuanzia juu mpaka chini. Hii sabuni ni nzuri sana kwa ajili ya watu wote, kama una ngozi mchanganyiko, kama una ngozi ya mafuta mengi, kama una ngozi kavu sana, hii sabuni unaweza ukaitumia. Ni sabuni ambayo inanukia vizuri, inalainisha ngozi yako, inang'arisha ngozi yako, inaacha mwili wako unakuwa na unyevu mzuri. Baada ya kuitumia hauhitaji kupaka manukato mengi sana, maana inanukia vizuri sana. Mambo vipi wapendwa, karibu tena katika chaneli yangu, channel ambayo unaweza kujifunza masuala ya utunzaji wa ngozi pamoja na utunzaji wa nywele. Kama hizi ni swaga ambazo unazipenda, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini, kisha bonyeza kengele ya notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu pale ambapo nita upload. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wote ambao mnaendelea kusupport hii channel kwa kulike, kwa kucomment, kwa kuangalia video zangu. Naona subscribers mnaongezeka, na washukuru sana sana sana. Kama hii ni mara ya kwanza kuangalia hii video, usisahau kusubscribe na pia enjoy. Siku ya leo nitaenda kushare na nyinyi ni sabuni gani nzuri za kuogea ambazo zitakusaidia wewe kung'arisha ngozi yako na kulainisha ngozi yako. Kama ni mtu ambaye umekuwa ukiogea sabuni ya kipande na unafulia hiyo hiyo alafu unaogea hiyo hiyo, hii video ni kwa ajili yako, maana nitaenda kushare na nyinyi sabuni tano nzuri ambazo zitaweza kusaidia wewe kuondoa bakteria mwilini, kulainisha ngozi yako na kung'arisha ngozi yako. Twende kazi. Sabuni ya kwanza nzuri kwa ajili ya kuogea ambayo itaweza kuondoa bakteria wote mwilini ni sabuni ya Lux. Lux ni sabuni nzuri sana, hasa hii ambayo yenye rose na vitamin E. Inasaidia sana katika kulainisha ngozi yako, kung'arisha ngozi yako na kuondoa bakteria wote mwilini. Lux zipo za aina nyingi sana, kwa hiyo unaweza ukachagua ipi ambayo unaipenda kulingana na tatizo lako. Na pia hii sabuni inaweza kutumika kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kwa hiyo wanaume msione sio kwenda kununua na kuitumia. Hii sabuni ni nzuri sana, inanukia vizuri sana sana sana. Yaani ukiingia bafuni ukaogea na hii sabuni, baada hapo uhitaji hata kupaka perfume, maana inanukia vizuri sana. Kwa hiyo nenda kaitafute uitumie, afu uje kuniambia umeionaje. Sabuni ya pili nzuri kwa ajili ya kuogea ni Dove Bar Soap. Hii ni sabuni nzuri sana, hasa hii ambayo ina shea butter. Ni nzuri kwa ajili ya kulainisha ngozi yako na kung'arisha ngozi yako. Nachokipendea kuhusu hii sabuni ni kwamba haikaushi ngozi yako. Pale ambapo utaitumia, baada ya hapo hutaona kama ngozi yako imepauka kama vile ambavyo unatumia sabuni ya kipande. Kwa hiyo hii sabuni ni nzuri sana, inakuacha na ule unyevu unyevu fulani hivi ambao ukimaliza kuoga uhitaji kupaka lotion nyingi sana mwilini. Ni sabuni ambayo inanukia vizuri, ina povu jingi, na hii Dove zipo za aina nyingi sana. Kama unavyofahamu, Dove ni kampuni kubwa sana na ina vitu vingi sana. Ina scrub, ina shower gel, ina losheni, ina mafuta, ina cream, ina kila kitu. Lakini hii sabuni ya shea butter ni ambayo ninaipenda sana, na kama unavyofahamu shea butter ina umuhimu sana katika ngozi zetu, inasaidia sana katika kung'arisha ngozi, inasaidia katika kukupa unyevu ule mzuri, haikaushi ngozi yako, unakufanya unakuwa laini, unang'ara. Kwa hiyo hii sabuni ni nzuri sana sana, na pia sio ghali. Kwa hiyo mtu yote anaweza kainunua. Kama wewe una kipato chako tu cha kawaida, unaweza kwenda kuitafuta na kuitumia. Sabuni ya tatu nzuri kwa ajili ya kuogea ni St. Ives Body Shower Gel. Yaani sijui hata nikwambieje kuhusu hii sabuni. Hii ni sabuni ni nzuri sana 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 sana, na nimeona watu wengi wakiisifia na wamepata matokeo mazuri baada ya kutumia hii sabuni. Kwanza hii sabuni zipo za aina nyingi sana, kuna ya shea butter, kuna ya coconut, kuna ya machungwa. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe unataka harufu ya aina gani na unataka matokeo gani katika mwili wako. Hii sabuni ni nzuri sana katika kulainisha na kung'arisha ngozi yako, na pia huhitaji kutumia sabuni nyingi sana, yaani unatumia kidogo tu na povu ni jingi, na pia inanukia vizuri, yani inanukia vizuri sana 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 sana, yaani huhitaji hata kupaka manukato mengi sana baada ya kuoga. Na hii sabuni ni affordable, mtu yote anaweza akainunua. Kama una kipato cha chini, una kipato cha kawaida, unaweza ukainunua, na inapatikana kila mahali. Kwa hiyo unaweza tu kwenda sehemu yoyote ambapo wanauza vipodozi ukaiulizia na ukapata, ukachagua tu ni ladha gani ambayo unataka, kama unataka coconut, kama unataka shea butter, kama unataka machungwa, yaani wewe mwenyewe tu kuchagua ni harufu gani unapenda. Pia hii sabuni inaweza kutumika na wanaume na wanawake. Na pia hii sabuni ni kwa ajili ya watu wenye ngozi za aina zote. Kama una ngozi ya mafuta mengi, una ngozi mchanganyiko, una ngozi kavu, unaweza ukaitumia, maana haiathiri ngozi yako. Kwa hiyo nenda kaitumie, afu uje kuniambia umeionaje. Sabuni ya nne nzuri ambayo napenda kukushauri ukaitumie ni Dove Renewing Body Wash. Yaani sio hata nianzie wapi kuhusu kuisifia hii sabuni. Hii sabuni ni nzuri sana sana sana, Na nimeona watu wengi wakipata matokeo mazuri sana, na mimi ni mmoja wa watu ambao nimekuwa nikiitumia hii sabuni. Ni nzuri sana na inanukia vizuri sana, na kitu ambacho napenda kuhusu hii sabuni ni kwamba hauhitaji kutumia nyingi sana katika kusafisha mwili wako. Kwa unatumia tu kidogo na povu ni jingi. Na kitu kingine ambacho napendea kuhusu hii sabuni ni kwamba haikaushi ngozi yako. Unajua kuna sabuni fulani hivi ambazo ukizitumia baada ya hapo unaona kama ngozi yako imekauka sana, imepauka kama vile umemwagiwa vumbi hivi, lakini sabuni inakuacha unakuwa na unyevunyevu fulani, inalainisha ngozi yako, inang'arisha ngozi yako. Yaani sabuni nzuri sana sana sana. Na kama nilivyosema awali, Dove ni kampuni kubwa sana, kwa hiyo ina losheni zake, ina cream zake, ina sabuni zake, ina mafuta yake, ina makorokoro mengi sana. Na hii Dove zipo za aina nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kwenda kuangalia na kutafuta ni ipi ambayo inakuvutia, ni ipi inanukia vizuri na ipi itakusaidia kutokana na tatizo lako. Kwa hiyo nenda kaitumia uje kuniambia umeionaje. Maana mimi nimeitumia, nimeipenda, nikaona matokeo mazuri na nikaona niwashirikishe pia na nyie, labda mtaipenda, huwezi jua. Sabuni ya tano nzuri kwa ajili ya kuogea ni Olay Cleansing and Brightening Body Wash. Yaani hata sijui nianzie wapi kuhusu hii sabuni. Yaani hii sabuni bwana, hii sabuni ni nzuri, ni nzuri sana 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 sana. Yaani watu wengi wamekuwa wakiisifia, ila tu shida ya hii sabuni ni kwamba kidogo bei yake imechangamka. Kwa hiyo wenzangu na mimi ambao tuna kipato cha chini inaweza ikatupiga chenga, lakini hii ni sabuni ambayo ukiweza kuinunua utapata matokeo mazuri sana sana. Kwanza hii sabuni ina B3 na vitamin C. Kama tunavyojua vitamin C ni nzuri sana kwenye ngozi zetu, zinasaidia sana katika kung'arisha ngozi, kulainisha ngozi, kuondoa mabakabaka na madoa yote mwilini na kukupa rangi moja kuanzia juu mpaka chini. Hii sabuni ni nzuri sana kwa ajili ya watu wote, kama una ngozi mchanganyiko, kama una ngozi ya mafuta mengi, kama una ngozi kavu sana, hii sabuni unaweza ukaitumia. Ni sabuni ambayo inanukia vizuri, inalainisha ngozi yako, inang'arisha ngozi yako, inaacha mwili wako unakuwa na unyevu mzuri. Baada ya kuitumia hauhitaji kupaka manukato mengi sana, maana inanukia vizuri sana. Sabuni ambayo inaondoa bakteria wote mwilini ni nzuri, yani sijui hata nisemeje. Hii sabuni ni nzuri sana sana sana. Na mimi kitu chochote ambacho kina vitamin C ni kitu ambacho nakikimbilia fasta kwenda kukinunua, maana najua vitamin C ina umuhimu mwingi sana katika mwili wetu, inasaidia katika mambo mengi sana, hasa matatizo ya ngozi. Vitamin C ni rafiki yako. Kwa nenda kaitafuta hii sabuni uitumie na uone jinsi ambavyo itafanya kazi vizuri katika mwili wako. Pia hii kampuni ya Olay ina products zake nyingi sana, ina scrub yake, ina lotion yake, ina sabuni yake. Kwa ili kupata matokeo mazuri zaidi ni vizuri kama ukaitumia zote kwa pamoja. So wapendwa, hizo ndo sabuni ambazo nilikuwa nataka kushare na nyie siku ya leo, na natumaini kwamba mmezipenda. Kama ushawahi kutumia sabuni yoyote ile kati ya hizi nilizozitaja, comment down below na utuambie ulizionaje na umepata matokeo gani baada ya kutumia hizi sabuni. Sio kwamba mimi najua sana, bali na share tu na nyie kile ambacho nakifahamu. Kwa kama ni mtu ambaye unatumia sabuni ya kipande mpaka sasa hivi, kwa kweli naomba uache na uanze kutumia hizi sabuni ambazo nimezitaja. Asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kutakia kila laheri. Bye.